Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammadu khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jamia, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana katika majlisi ya pili kwa lengo la kuelezea ndoto zinazohusisha vifo na wafu. Na katika majlisi ya kwanza tulielezea tunaposema ndoto zinazohusisha vifo, yawezekana ukawaotea watu wengine kuwa wamekufa, na unapokuja kushtuka kutoka usingizini unakuta wako hai, lakini umewaotea kuwa wamekufa. Au unaweza wewe mwenyewe ukalala, Mwenyezi Mungu akakuletea ndoto, ukajiotea umekufa, na ukashtuka kutoka usingizini ukajikuta uko hai. Ndoto hizi zinahusisha vifo. Lakini kuna ndoto ambazo zinahusisha wafu. Ni mtu kulala akaota yuko na watu waliokufa au yuko na mtu aliyekufa, akifanya naye moja miongoni mwa mambo ya kidunia. Katika majlisi ya kwanza tulisema ndoto kama hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri kama tutakavyoona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla hatujafika huko, leo tutazame shurutu ta'biri ru'ya, masharti ya kutafsiri ndoto. Ukiyajua masharti haya, basi bila shaka utaipeleka ndoto yako kwa aliyejaaliwa maarifa, mwenye ujuzi uliokamilika wa kutafsiri ndoto. Hutoenda kumhadithia mtu hovyo hovyo tu. Jaa fi risalati Ibn Abi Zaidi Al-Qayrawani Al-Maliki, imekuja katika risala ya Ibn Abi Zaidi Al-Qayrawani mwenye mlengo wa madhehebu ya Imamu Maliki, imekuja kauli inayosema wala yanbaghi an yufassira ru'ya man la ilma lahu biha, haitakikani kabisa kutafsiri ndoto mtu asiyekuwa na ilmu ya kufasiri ndoto. Ni jambo lisilotakikana. Mtu huna ilmu ya kufasiri ndoto, basi usijiingize katika kazi hiyo ya kuwatafsiria watu ndoto. Waqala sharihu risalati Nafrawiyi fi kitabihi Alfawakihi Dawani, lakini mwanawachuoni aliyekisherehesha na kukifafanua kitabu hiki cha Ar-Risala anayefahamika kwa jina An-Nafrawiyi, na yeye akasema katika kitabu chake alichokiita Alfawakihu Dawani, akasema haifai mtu kutafsiri ndoto kama hana ilmu, liannahu yakunu min alkadhbi, kwa sababu tafsiri hiyo itakuwa ni tafsiri ya urongo. Lianna alakhbara min ghairi alalimi kadhbun, kwa kuwa habari zozote zinazotoka kwa mtu ambaye hana ilmu, basi habari hizo ni za uongo. Na ndiyo maana Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake As-Sahih akaweka mlango unaosema babul ilmi qabla alqawli wal amal, mlango unaoelezea kinachotangulia kwanza ni elimu kabla ya mtu kusema neno na kabla ya kutenda jambo. Kwa hiyo kabla ya kutoa fatwa au tafsiri ya ndoto, kinachotakiwa kitangulie ni ilmu, uwe na maarifa ya kufanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 36 katika surati Al-Isra, Anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usije ukatoa fatwa katika lile jambo ambalo huna ilmu nalo. Akasema inna samaa walbasara walfuada, hakika masikio, macho, moyo, vyote hivyo vitaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Imamu Malik rahimahullah na yeye akasema la yu'abbiru ru'ya illa man yuhsinuha, hatakiwi kutabiri ndoto isipokuwa yule ambaye ana maarifa mazuri ya kutabiri ndoto. Fa in raa khairan akhbara bihi, ikiwa ataona ndoto nzuri atajielezea. Wa in raa ghaira dhalika, na ikiwa ataona kinyume na hivyo, falyakul khairan, basi aseme kheri, au liyasmutu, au anyamaze. Kwa hiyo lazima unapopeleka ndoto zako, na hasa zile zinazohusisha vifo na wafu, kwa sababu ni ndoto kwa upande fulani zina manufaa kwa mwenye kuota, lakini kwa upande fulani pia zina mambo mazito mabaya kwa mwenye kuota. Kwa hiyo unapopeleka ndoto yako inayohusisha kifo au inayomhusisha mtu alokufa, basi ipeleke kwa mtu ambaye amejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma al-akhdhu al-ujrati an at-ta'biri ru'ya, ama kadhia ya kuchukua ujira, kuchukua malipo juu ya kutafsiri ndoto, fala ba'sa bihi, hakuna ubaya kufanya hivyo. Yani mtu kakuuliza ukamwambia nilipe ili nikupe tafsiri ya ndoto, hakuna ubaya. Idha kana almu'abbiru aliman bitabiri, kama yule mwenye kufasiri atakuwa ni mjuzi wa kutafsiri ndoto. Lakini usije ukachukua pesa za watu na hali ya kuwa wewe huna maarifa ya kutafsiri ndoto, sheria inakataa. Faqad dhakara ba'dhu alfuqaha, wametaja baadhi ya wanawazuoni tena wa fiqhi, jawazu akhdhi aljaala wal ujrati ala ta'biri ru'ya, ruhusa ya kuchukua malipo kwa kutafsiri ndoto. Lianna ta'bira ru'ya, kwa kuwa utabiri wa ndoto, laisa min alqurbati allati yamna'u min akhdhi alujrati alayha, si katika zile ibada ambazo zinamzuia mtu kuchukua malipo. Na Imamu Suyuti na yeye akasema, mimi ninazo kauli mbili. Kauli ya kwanza, mimi natawakafu, sitoi fatwa kwamba unaruhusiwa au hauruhusiwi. Lakini kauli ya pili, yuqarribu aljawazi, ni ile inayokaribiana na kuruhusu watu wachukue ujira kwa kutafsiri ndoto, liannahu laisa min alfurudhi wal ibadati allati yamtani'u akhdhu alajrati alayha, kwa kuwa kutafsiri ndoto si miongoni mwa faradhi na si miongoni mwa ibada ambazo zinamzuia au anazuilika mtu kuchukua malipo kwa kutafsiri ndoto. Hii ni majlisi yangu ya pili ambapo ninakukumbusha ndugu mtazamaji, na wewe ambaye unapendapenda kuuliza tafsiri za ndoto, unapotaka kutafsiriwa ndoto yako, peleka kwa mtu ambaye amejaaliwa maarifa ya kutosha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akutafsirie ndoto, na baada ya kukutafsiria ndoto akupe ushauri, lakini uwe na uhakika kwamba ana uwezo wa kutunza siri, kwa sababu kuna baadhi ya ndoto hubashiri mambo mazuri, hubashiri sharafu. Kwa hiyo kama anatangaza, huenda akamtangazia adui yako, ikawa ni sababu ya yule adui kukufanyia hasadi. Na ndiyo maana Yakubu alimtahadharisha mwanawe Yusuf alayhi salam, akamwambia, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, ewe mwanangu usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaidan, ndugu zako watakufanyia vitimbwi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi. Majlisi ya pili itakomea hapa, tutakuja kuendelea katika majlisi ya tatu. Lakini kabla sijakuacha ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Sheikh Abu Jadawi. Siku zote nimekuwa nikiainisha na kufafanua ya kwamba nashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna, pasina kujalisha dini za watu, kwa sababu matibabu hayabagui dini. Tunashughulika na wale wenye matatizo wakiwemo ndani ya jiji hili la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza, Na hata wale ndugu zetu walioko nje ya nchi. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, namba za Voda. Kwa walioko Tanzania wanaweza wakapiga moja kwa moja tukaongea kwa njia ya kawaida tu, lakini kwa wale walioko nje wanaweza wakatumia WhatsApp, inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu hiyo namba inayopita hapo ambayo inasema changia ujenzi wa Masjid Zainab, namba ya Voda na iko WhatsApp, unaweza ukawasiliana na mimi na tukajuzana mambo muhimu yanayotaalaki na maisha yetu kwa ujumla. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.